Mchakato wa kidemokrasia uliofuatwa mpaka kumtoa huyo aliyeitwa John Pombe Magufuli. Ukiniuliza kwa nini walimchagua huyo itakuwa vigumu kwangu, pengine ingekuwa wajumbe wale waliompigia kule ndio wangetakiwa wajibu, wewe kwa nini ulipigia kura huyu na ukumpigia kura mtu mwingine. Lakini naamini ni katika uwezo wake. Katika kipindi chake chote amekuwa mbunge, alikuwa amepewa nafasi ya, alianza kwenye naibu waziri, akafanya vizuri sana, akaingia kwenye uwaziri. Pamoja na mengine yote, sifa zote nyingine alizonazo, hakuwa na makundi na hakutumia pesa, hakuonga, hakupata kura zile kwa sababu ya kutoa pesa. Nakumbuka kuna kipindi amefika mahali ameongea pale mjini, akaambiwa bwana, kudhamini bwana, lazima utafutie nauli, lazima wape sijui chakula cha mchana, sijui nani. Akasema hiyo sina. Wakalazimika kumpeleka kijijini kilomita 70 kutoka pale mjini huko, apate kwenye kitawi moja kule, apate wale 30. Na walikuja wengi. Akasema ni mimi natakiwa niweke nijaze majina 30. Sasa sisi tunakuwaje? Sema nisingependa kukiuka taratibu maagizo tuliopewa na chama. Kwa hiyo aliheshimu taratibu. Ni mtu anayeheshimu taratibu. Na nchi lazima iwe na viongozi wanaojua kuheshimu taratibu. Hili alidhihirisha. Pili, yeye hakuwa na mtandao aliojenga nchi nzima. Yeye akasema mtandao wangu ni wana CCM. Sina sababu ya kuwa na mtandao mwingine, ambalo ni jambo muhimu sana. Samia Suluhu, timu hii ni nzuri, wote wachapakazi wazuri, wanaosimamia mambo vizuri. Wanasema tunazungumzia juu ya UmojaNiUshindi. Kwa hiyo kwa kweli hapa itakuwa ni kazi tu, hakuna mzaha katika kazi.